Tulionao katika Amka na BBC hii leo.
The Senate has a solemn responsibility to try.
Baraza la Seneti nchini Marekani limepiga kura kuunga mkono hoja kwamba mchakato wa kumfungulia mashtaka aliyekuwa rais wa nchi hiyo Donald Trump ni sahihi kikatiba. Uingereza weka masharti magumu zaidi kwa wasafiri watakaoingia nchini humo kama sehemu ya kudhibiti maambukizi ya korona. Kwenye makala ya Waridi wa BBC tutasikiliza simulizi ya Esther Nduku anayedai uchokozi wa kimada ulimvunjia ndoa na kumsababishia huzuni kubwa.
Na hapo sasa mwanamke akakuwa sasa kazi yake ni kunitumia picha. Ananitumia picha akiwa uchi, akiwa kwenye nyumba yangu, na wakati mwingi ni wakati ambao amevalia nguo zangu. Lakini mume wangu alikuwa anabaki tu kuniambia, ah, ni shetani.
Na katika gumzo hii leo tunaangazia mgawanyo wa majukumu kwa misingi ya jinsia, jamii inalitazama vipi suala hilo? Hayo yote ni hapo baadaye, lakini kwanza ni muktasari wa habari na Fatma Abdalla.
Shukran Caro Robi. Baraza la Seneti nchini Marekani limepiga kura kuendelea na mashtaka yanayomkabili rais wa zamani wa taifa hilo Donald Trump. Hata hivyo, timu ya wanasheria Bwana Trump imesema kuwa mchakato huo haukubaliki kisheria, kwani Donald Trump alikuwa ameshaondoka ofisini. Bwana Trump ameshtakiwa kwa kuchochea vurugu wakati wa hotuba yake ya Januari 6 na kupelekea wafuasi wake kushambulia jengo la Capitol mwezi uliopita, lakini mawakili wake wameendelea kusisitiza kuwa shambulio hilo halikuchochewa na Bwana Trump. Vikosi vya usalama nchini Myanmar vinaripotiwa kuvamia makao makuu ya chama cha Aung San Suu Kyi kufuatia maandamano yanayopinga mapinduzi ya jeshi yanayoendelea kushuhudiwa nchini humo. Chama cha The National League for Democracy cha Bi Suu Kyi kimesema kuwa polisi walilazimika kuingia ndani ya jengo hilo mara baada tu ya giza kuingia. Hata hivyo, Bi Aung San Suu Kyi na viongozi wengine wa kisiasa wamekuwa wakishikiliwa tangu jeshi lilipofanya mapinduzi na kutoa madaraka nchini humo. Maafisa katika jimbo la Kaduna kaskazini magharibi mwa Nigeria wamesema kuwa watu wenye silaha wamewaua wanakijiji wasiopungua 33 na kujeruhi wengine kadhaa. Mamlaka husika katika eneo hilo limesema kuwa waathiriwa 10 waliuawa kwa kupigwa risasi katika kijiji kilichopo kwenye eneo la Birnin Gwari. Shadrack Mwansasu na maelezo zaidi.
Katika taarifa iliyotolewa na kamishna wa serikali wa usalama wa mambo ya ndani Samuel Aruwan, maeneo mengine yanayolengwa ni pamoja na kijiji cha Chikuni, Giwa, Igabi pamoja na Kauru, na kuongeza kuwa vikosi vya usalama tayari vimedhibiti maeneo hayo. Ameongeza kuwa wakati wa shambulio hilo mmoja wa washambuliaji aliuawa na wanakijiji. Hata hivyo, bado haijawekwa wazi ni nani anayehusika na shambulio hilo la hivi karibuni. Lakini jimbo la Kaduna na majimbo mengine kadhaa katika eneo hilo yanakabiliwa na mashambulizi ya utekaji nyara usiokwisha, huku wahusika wa matukio hayo ya utekaji nyara wakidai kikombozi.
Na hatimaye ni kwamba mgomo wa saa 48 ya wafanyikazi wa afya umeanza katika jimbo la Santa Cruz iliyoathirika zaidi na maambukizi ya virusi vya korona nchini Bolivia. Mgomo huo unalazimisha mamlaka husika katika jimbo hilo kuweka sharti la kusalia nyumbani ili kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za dunia umesomwa na Fatma Abdalla. Haya ni matangazo ya Amka na BBC nami ni Caro Robi. Unaweza kuyasikiliza matangazo haya msikilizaji kupitia FM radio shirika kwenye mtandao wetu bbcswahili.com na katika ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili, ambako pia unaweza kutuachia maoni yako kuhusu unayoyasikia katika matangazo yetu leo asubuhi. Tunaanzia nchini Marekani ambako baraza la Senate limepiga kura kuunga mkono kuanza kikamilifu mchakato wa kumfungulia mashtaka aliyekuwa rais wa nchi hiyo Donald Trump. Katika kauli yake ya ufunguzi, kiongozi wa maseneta wa Democrat Seneta Chuck Schumer amesema Bwana Trump anakabiliwa na mashtaka mazito kuwahi kumkabili kiongozi wa nchi hiyo.
The Senate has a solemn responsibility to try and hold
Seneti ina jukumu thabiti la kujaribu kumwajibisha Donald Trump kwa mashtaka makubwa zaidi kuwahi kutolewa dhidi ya rais. Ushahidi utakuwa na nguvu, ushahidi baadhi yake utakuwa ni mpya, na ninawasihi wenzangu wote kuwa makini na ushahidi huu. Ninawasihi sana wenzangu wa Republican, licha ya shinikizo kwao, wazingatie ushahidi wa kweli, kwa sababu ni mbaya sana sana sana.
very, very serious.
Bwana Trump anatuhumiwa kwa kuchochea ghasia mwezi uliopita yaliyosababisha wafuasi wake kulivamia bunge la nchi hiyo kupinga kuidhinishwa rasmi kwa Joe Biden kwa rais. Mawakili wa Trump wanahoji kuwa waliovamia bunge ndio waliohusika na ghasia hizo na ndio wanaopaswa kuwajibishwa na sio Bwana Trump. Lakini Seneta Jamie Raskin, ambaye anakaimu kama mmoja waendesha mashtaka katika mchakato huo, amesema kesi dhidi ya Trump imejikita kwa uhalisia na kupuuza hoja mawakili wa kiongozi huyo kwa kikatiba rais wa zamani hawezi kufunguliwa mashtaka ya kutokuwa na imani na uongozi wake.
Everyone can see immediately why this is so dangerous.
Kila mtu anaweza kuona mara moja kwa nini hii ni hatari sana.
An invitation to the president to take his best shot at anything he may want to do on his way out the door, including using violent means to lock that door, to hang on to
Ni mwaliko kwa rais kwa chochote atakachotaka kufanya wakati anatoka kwenye mlango, pamoja na kutumia njia za vurugu kuufunga mlango huo, kutegemea ofisi ya gharama yoyote na kuzuia uhamishaji wa nguvu wa amani.
block peaceful transfer of power.
Kwa maneno mengine, ubaguzi wa Januari ni mwaliko kwa ndoto mbaya zaidi ya waanzilishi wetu.
In other words, the January exception is an invitation to our founders' worst nightmare.
Na msikilizaji, ili kufahamu maamuzi hayo ya baraza la seneti yana uzito kiasi gani, tunaungana hivi sasa na mchambuzi wa siasa za Marekani Mubelwa Bandio. Vipi Bandio, pengine tungeanza na kwamba kilichofanyika leo ni nini na kura ya 56 dhidi ya 44 kuunga mkono mchakato huu inamaanisha nini hasa kwa chama cha Republican?
Hii kilichofanyika leo haikuwa kesi kamili, ilikuwa tu ni utaratibu wa kuweza kuangalia kama kulikuwa kuna swala la kikatiba katika hili, kwa sababu baadhi ya Republican walikuwa wakiamini kwamba haikuwa na msingi wa kikatiba kuweza kumshitaki rais ambaye ameshatoka madarakani. Kwa hiyo leo ilikuwa ni kujaribu kujenga msingi kwamba ilikuwa ni swala la kikatiba, na hii kura ya 56 kwa 44, kwa maana kwamba kuwa na Republican sita ambao wameingia huku, kilichoonyesha ni kwamba wapo ambao wanaamini kwamba kuna kitu cha kusikilizwa, japokuwa hii haimaanishi kwamba wataweza kupiga kura kumtia hatiani, lakini angalau katika dhana ya kwamba anaweza akashtakiwa na kesi iendelee, ndicho ambacho kimeweza kufanyika hivi sasa.
Naam, nini kinafuata baada ya hatua ya leo?
Kwa kesho kitakachotokea ni kwamba watapata nafasi sasa kesi rasmi ya kumshtaki kwa lile kosa pekee ambalo ameshtakiwa la kuweza kuchochea mavurugu, ndio ambalo litaanza. Kwa hiyo wataanza upande wa mashtaka, baadaye watakuja wengine upande wa ushahidi, utetezi, na kisha watapiga kura kuona kama watahitaji kuwa na mashahidi. Kama watakuwepo, basi inaweza ikaenda mpaka juma lijalo, lakini inaweza ikawa ni kesi fupi zaidi.
Mubelwa, wanaomuunga mkono na hata mawakili wa Trump wanasema kuwa haina maana kumshtaki baada ya kuwa ameshaondoka madarakani. Kauli hizi zinachukuliwaje?
Kwa hapa zinachukuliwa, inategemea zaidi na nani unamtumia, kwa sababu nchi imegawanyika zaidi. Lakini nafikiri leo ndio ilikuwa kesi ambayo ilikuwa inajengwa zaidi kwamba hata baada ya kuondoka madarakani bado rais anaweza akashtakiwa, kwa sababu ukisema kwamba akiondoka madarakani hana mashtaka, basi inaweza kuwafanya marais wote wanapofikia mwisho wa muhula wao waweze kufanya makosa. Kwa hiyo nafikiri ndio ambavyo inachukuliwa, na pengine wale ambao walikuwa wanaongoza mashtaka wamefanya kazi nzuri kuweza kujenga msingi huo ili kesi iweze kuendelea mbele na kwa miaka ijayo.
Shukran sana Mubelwa Bandio kwa tathmini hiyo. Tukisonga mbele, waziri wa afya wa Uingereza Matt Hancock ametangaza hatua kali zinazowalenga wasafiri kutoka nchi za kigeni wanaoingia nchini humo kuanzia Jumatatu wiki ijayo. Yeyote atakayeingia Uingereza sharti afanyiwe vipimo vya kubaini kama ameambukizwa COVID-19, kuchukuliwa siku ya pili baada ya kuwasili nchini humo na siku ya 8 akiwa karantini. Wasafiri kutoka mataifa yaliyoorodheshwa kuwa na maambukizi hatari zaidi ya korona watalazimika kulipa pauni 1750 za kuwekwa karantini katika mahoteli, na watakaokiuka masharti hayo watatozwa faini ya hadi pauni 10,000 na kifungo cha miaka 10 jela. Fatma Abdallah na maelezo zaidi.
Idara ya afya nchini Uingereza imesema kuwa hatua hiyo itarahisishia mamlaka husika kufuatilia idadi ya maambukizi mapya kwa ufanisi zaidi. Hata hivyo, katibu mkuu wa afya nchini humo Matt Hancock anatarajiwa kutoa ufafanuzi zaidi juu ya hatua hiyo mpya iliyowekwa. Aidha, taifa hilo pia limeweka sheria ambazo zinawahitaji wasafiri wanaowasili nchini humo, iwe kwa boti, gari moshi au ndege, kuonyesha cheti kinachothibitisha kwamba hawana maambukizi ya virusi vya korona ili waweze kuruhusiwa kuingia nchini humo. Hata hivyo, vipimo hivyo vya korona vinapaswa kufanywa saa 72 kabla ya kuanza safari ya kwenda nchini Uingereza, na yeyote anayewasili bila uthibitisho wa vipimo hivyo anapigwa faini ya paundi 500. Sera hiyo mpya ya kupima virusi vya korona inakuja huku kukiwa na wasiwasi juu ya kusambaa kwa kirusi kipya nchini humo ambayo mpaka sasa chanjo dhidi yake haijapatikana. Wakati huo huo, raia wa kigeni wanaoingia Scotland kuanzia siku ya Jumatatu watalazimika kukaa karantini hotelini kwa siku 10. Upimaji wa watu wengi unaanza katika sehemu za Greater Manchester baada ya kugundulika kwa kirusi kipya cha Kent. Hata hivyo, tahadhari imetolewa kwa yeyote atakayekaidi masharti na sheria zilizowekwa ili kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona.
Na msikilizaji, kama ndio mwanzo unajiunga nasi, yani matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ukiwa nami Caro Robi. Tukisonga mbele kwenye makala ya Waridi wa BBC hii leo, mwandishi wa habari wa BBC Ann Ngugi anatuletea simulizi ya mwanamke Esther Nduku anayedai kuwa uchokozi wa kimada ulimvunjia ndoa na kumsababishia huzuni kubwa. Hebu pata simulizi hiyo.
Sasa wakati nimejifungua mtoto wa kwanza, hapo ndio sasa nilianza kuona mambo yanabadilika katika nyumba yetu, kwa sababu mume wangu tulianza kwanza, tunaweza tukasema password yake ya simu nilikuwa naijua, lakini alikuja akaibadilisha. Wakati nimepata sasa ujauzito wa pili, ilikuwa ni plani yetu kukuwa na mtoto wa pili. Wakati nimepata ujauzito wa pili, hapo ndio sasa kila kitu kilijiweka wazi. Kutoka hapo sasa mwishowe, nimekuja mtoto, nimejifungua mtoto wangu wa pili, nimefanya operation. Na wakati sasa nimefanya operation nilikuwa hospitali, kwa sababu hata wakati najifungua mume wangu hakuweza kuja hospitali siku hiyo. Picha zake akiwa kwa nyumba yangu. Kwanza alinitumia picha nusu, shati ya mume wangu, yani picha yake nusu. Kidogo akanitumia sasa picha yake na mume wangu wakiwa pamoja kitandani, kwenye kitanda changu. Na wakati huo niko hospitali, kusema kweli nilishtuka. Na ili kuongezea uchungu zaidi, nimetoka hospitali, mume wangu amekuja tu amenitoa hospitali, wakati huo hatuongeleshani, amenipeleka kwenye nyumba. Siku mbili tatu, hata kabla hatujasuluhisha hili jambo, mamangu mzazi akapata ajali kubwa sana, ambayo yaani mamangu alibaki akiwa hali mbaya, hali mahututi, na ikabidi niende sasa nyumbani kwa haraka sana. Kwa kwenda nyumbani ni kama sasa huyo ndio wakati huyu mwanamke sasa yeye ameingia sasa kwenye nyumba yangu. Kwa sababu mimi kwenda nyumbani nimeenda mimi, watoto wangu wawili pamoja na mfanyikazi. Huyo mwanamke alikuja sasa akaingia kwa nyumba yangu, mume wangu hakunizindikisha kwenda naye nyumbani. Na hapo sasa mwanamke akakuwa sasa kazi yake ni kunitumia picha.
Kwa hivyo alikuwa anakutumia picha za aina gani na akituma alikuwa anaandika nini?
Yaani ni kama ananitumia picha akiwa uchi, akiwa kwenye nyumba yangu, na wakati mwingi ni wakati ambao amevalia nguo zangu. Kwa mfano anaweza akakuwa amevalia nguo yangu ya ndani tu kama night dress anachukua ameivalia. Ako pale kwenye nyumba yangu, picha ambazo amepigiwa kwenye sitting room zote ananitumia. Kwa hivyo nilikuwa namuuliza mume wangu, kama mimi basi mimi sijui kuvalia ama kama mimi niko na mwili mbaya, mbona hukuniambia vitu kama hivyo? Lakini mume wangu alikuwa anabaki tu kuniambia, ni shetani, wewe tu rudi tuendeleze ndoa. Nitarudiaje wakati uko na mwanamke kwenye nyumba yangu, kitanda changu, ananitumia picha kama hizi, ananidhulumu. Nilishikwa na huzuni ya ndani kwa ndani. Ikafika mahali ambapo mimi mwenyewe nakata tamaa hata katika maisha. Kusema kweli niliteseka sana, lakini mateso yangu yale makubwa yalikuwa ndani ya roho yangu.
Na vile sasa kwa hivyo sasa mateso yameanza hivi, umejua kabisa kabisa hata hayafichiki haya ya kimada wa aliyekuwa mume wako.
Kwa maana
Sasa iliendaje? Je, ndoa ilidumu? Ilikwendaje?
ndoa yetu haikudumu. Wakati huo nilimwambia ni vizuri basi tuhame mahali ambapo tulikuwa tunaishi ili kufunikia ile aibu, maana ilikuwa aibu, mtaa mzima ulijua, watu nyumbani pia walijua. Kwa hivyo nilikuwa nataka angalau tutoke mtaa huo, lakini yeye akaniambia hapana, hawezi hama mahali pale. Nilijaribu sana angalau ndoa yetu isimame, lakini kidonda cha kulalia kitanda ambacho mwanamke mwingine amekuwa akikilalia, nguo ambazo nimekuwa nikivaa amekuwa akivalia, enyewe kilikuwa kikubwa sana.
Ukiyatafakari hayo msikilizaji, hebu tuelekee viwanjani na Shedrack Mwansasu.
Asante Karobi, nami nikujuze kwa ufupi tu kuhusiana na michuano ya kombe la FA, ambapo kwenye michuano hiyo ya FA klabu ya Burnley wakiwa nyumbani Turf Moor dhidi ya FC Bournemouth wameambulia kichapo cha mabao 2-0 kwenye mchezo wa raundi ya tano kwa magoli ya wachezaji Sami Surridge pamoja na Junior Stanislas akifunga bao kunako dakika 88 ikiwa ni kipindi cha pili kwa mkwaju wa penalti.
Retaining the ball, then playing it into the penalty area. Billing chests it back. Almost backed it back. Stanislas scores! Right-hand side into the net. And are Bournemouth now into the quarter-finals. It's Burnley 0, Bournemouth 2.
Kwenye mchezo mwingine, Manchester United wakicheza na West Ham United katika dimba la Old Trafford wamepata ushindi wa bao 1-0, bao pekee likifungwa na Scott McTominay kwenye muda wa nyongeza. Na michuano hii inatarajia kuendelea tena hii leo kwa michezo minne ambapo Swansea City wanakaribisha Manchester City na Leicester City kutoka nyumbani dhidi ya Brighton, na Sheffield United watakuwa na Bristol City, huku Everton wakicheza dhidi ya Tottenham. Lakini kesho Wolves ni wenyeji wa Southampton na Barnsley watakuwa ni wenyeji wa Chelsea. Na hitimisha dondoo za kimichezo asubuhi leo. Asante sana Karobi.